Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi.
Mhm.
Watu wanasikiliza kwa makini kweli pale.
Sema.
Je, kukojoa kwenye chupa na kutupa barabarani ni ishara ya wazimu? Kwanza labda tuulize tu, mwenda wazimu ni mtu wa namna gani? Eti.
Mwenda wazimu ni mtu ambaye hana akili sawasawa,
Kwa maana sasa mnataka kusema kwamba huyu mtu ambaye anakojolea chupa alafu anatupa ni mwenda wazimu.
Yes, ndiye anafanya kitu ambacho hakiendani na ile hali.
Haya.
Ingekuwa mtu mwenye akili timamu asingeweza kukojolea chupa na kuweza kutupa barabarani.
Sasa kuna kitu moja sijui italeta, sijui atakuwa ugomvi ama haikuwi ugomvi.
Sema Masai, sema tutajua hapo.
Inasemekana kwamba wanaume na wanababa na wanamama, wanaume na wanawake, wanaume ndio wanaongoza sana. Kwa hiyo kukojolea chupa na kuzungusha hivi kutupa kule.
Katika
Eti
Ah,
wetu, hebu tuambie ni kweli?
ni ukweli unachoongea ni ukweli kabisa, kwa sababu maumbile ndo tumetofautiana, ndo anachangia kwamba wanaume iwe ni rahisi sana kukojolea kwenye chupa kuliko wao.
lakini kwa nini wanakojolea humo?
Sasa leo sasa, kwa sababu
Kwani hamna choo?
Ah,
kwa hiyo sisi wanaume ni wandawazimu.
mi nakataa hilo swala kwamba sisi ni wendawazimu, kwa sababu ukisema wendawazimu, sio kila mtu anayekojolea kwenye chupa mwendawazimu. Kwa mfano mimi ukanikuta mimi kukojolea kwenye chupa, ukiniangalia mimi nitakuwa mwendawazimu?
Sasa kwa nini ukojolee kwenye chupa?
Sasa matendo yako ndio yanatuonyesha.
Ni kweli, kwa nini ukojolee kwenye chupa?
Sikiliza, kikubwa ambacho kinasababisha watu wakojolee kwenye chupa ni mimi ninachoona mimi ni kwamba watu ile kuweka zile public toilet zile kufanya kwamba wachangie pesa, hiyo ndio imechangia sana.
Eti unakubaliana naye
Kwa sababu miaka ya nyuma Nyerere aliweka hizi public toilet kwamba watu wanaingia tu pale, kama ni kuweka haja yake pale ataweka ndogo kubwa, anaweka bila malipo.
pale?
Kweli hapo zamani vyoo vya serikali vilikuwa bure, na hivi vyoo hakuna vya kulipia, vilikuwa vinajengwa na serikali sehemu maalum.
Lakini sasa mnategemea vitaendeshwaje kama ni bure?
Sasa
Nani ataendesha? Serikali?
lakini
Wakati nyie ndio mnaotumia.
kila mahali penye mkusanyiko wa watu, serikali ilikuwa imejenga vyoo ambavyo vilikuwa vinahudumiwa na halmashauri ya mji au manispaa au site, ndio walikuwa wanahudumia kwa bure, sio kwa kulipa. Sasa kinacholeta tatizo, mtu anapo, kama alivyozungumza mwenzangu hapa, ni kwamba mtu ana nauli ya shilingi 500, ana mkojo, anaona hakuna jinsi, achukue chupa aweke kwenye chupa atupe.
sasa mkojo mpe nani?
Kwa hiyo mzee, wewe unakubaliana na hilo swala kwa sababu unaliunga mkono?
Mimi siliungi mkono, mimi nalikataa kabisa kwa nguvu zote, kwa sababu kwanza ni uchafu, alafu kwanza mtu huyu anatakiwa achukuliwa, tumwite kama ni mtu ambaye hana akili timamu.
Eh.
Alafu ila vile vile na ili swala la kulipia vyoo ilikuwa shilingi 100, sasa hivi imefika mpaka 300, mpaka 500, 300, 500.
500.
Angalau wangeiacha pale pale tu kwenye kamia mia kale kale, ingekuwa afadhali kidogo.
Kuna wengine kwa kweli wana ugonjwa wa kisukari, mwingine anakojoa mara kwa mara pale, yule kwa ni mgonjwa sawa, kwa sababu hana jinsi ya kufanya. Kuna mwingine ana ugonjwa wa sukari, kuna watu tofauti tofauti wapo hapo. Kuna mwingine ana ugonjwa fulani, mwingine ana ugonjwa fulani, mwingine mkojo kila saa unatoka, haona jinsi ya kudhibiti.
Sasa ndio ukujua kwenye chupa mzee.
Sasa
Sio kukojoa kwenye chupa, ndio nasema kwamba kuna mwingine ana magonjwa fulani fulani. Kwa sababu kukojoa kwenye chupa sio sababu sana, sio solution sana. Kwa sababu kukojoa kwenye chupa ni mtu kama mpumbavu au mjinga. Sio ustaarabu.
We mwenyewe unasawahi kubanwa.
Sijawahi kubanwa kwa sababu nikitoka nyumbani mimi nikojoa nyumbani.
We nimetisha.
Nakwambia.
Mfano kuna mtu mwingine ana kisukari. Mtu mwingine ana kisukari, kama atakuwa atembea na chupa lake na mfuko wake wa rambo mweusi, bado sio mbaya, sio ukojoa kahifadhi, alafu anaupeleka sehemu anaenda
Anaweka tu.
Usika.
sio mbaya. Sababu si matatizo na matatizo yanaomba Mungu.
Ndio.
Ni kweli.
Hata wewe Masai sasa hivi hapa ukibana unafanya kama
Nafanyaje?
Mi najisaulisa.
hamna choo.
Nasikia usiifikirie.
Haiwezekani.
Kuna mtu anasema ukifikiria tu inakuwa mbaya.
Mimi nasema haiwezi kusaidia, haiwezi kusaidia.
Ni uongo tena uwazaji tu.
Eti kaka kule nyuma tuambie, maana wanataka kuongea lakini
Au hiyo naona kama watu wanajipa moyo tu. Kwa sababu
Ndio.
Wanajipa moyo.
huwezi kutafuta matatizo ya vibofu eti kwa kujisaulisha. Yaani mkojo kama ukikubana umekubana tu. Inabidi utafute sehemu.
Sasa na wewe ukikubana mjini unafanyaga nini?
Hasa ni mazingira, unaangalia mazingira, opportunity, kwa sababu ndio maana wenyewe wanasema mtu mfupi ndo alogundua nini? Alogundua ngazi ya kupanda, kwa sababu yeye mfupi akaona opportunity nifike juu lazima nipande ngazi. Kwa hiyo unaangalia opportunity, nina kopo natumia.
Kama kawaida yetu, kichekesho ni pahala muhimu sana kwa wewe mtazamaji wetu, ili kila siku ukihudhuria hapa upate burudani. Twende tukacheke.
Tulia mboi, tulia. Shuka. Shuka.
Kwani nifanyaje?
Wewe hujui unalofanya.
Nini?
Afu twende tusogea huko. Tuanze tu hivi.
Oya, subiri basi.
Nini sasa?
Namdai huyu hela yangu.
Kuona kaza na wewe au sio?
Sio na hela yangu.
Uone kama mnachafua mazingira au na wewe tutaondoka mpaka na bajaji yenyewe hii.
Mimi hainihusu mimi hela yangu.
Sikia wewe ushachukua jelo tembea.
Kwani kuna shida? Naondoka na chupa yangu basi.
Tulia wewe, rudi hapa ona.
Sinaenda naye.
Una hapo chini nini?
Kwani wewe hujui kama hiyo ni mkojo?
Acha kuzingua sasa mkojo hapa chooni.
Sikiliza bwana.
Yo.
Wewe siku zote unajua hata Rais wetu Magufuli anasema kabisa kwamba mazingira na usafi ndio ambao unavyotakiwa, au sio?
Yo. Yo.
Enda chini.
Kuna nini?
Mimi dawa za watu kama wewe mimi nazijua. Nazijua, tulia dakika 0.
Wewe unajua mpaka dakika mtuhumiwa.
Kia wewe si ndo mchafuzi mazingira? Alafu wewe si ndo sharobaro?
Hapana, leo tu. Leo ndio mara ya kwanza.
Sasa mimi nataka nikuoneshe action wenzako wote watakuwa fundisho lete.
Naenda hapa nakuja chooni, chooni.
Unaenda wapi? Tulia hapo hapo.
Tangu nimesaliwa sijawahi kufa hata siku moja.
Kojo yenu. Hujawahi kufa. Wewe si sharobaro, wewe si Masai. Ili hapa leo utalivaa.
Inanuka bwana tu hapa.
Sasa wewe inanuka nini?
Inanuka vibaya.
Inanyuka, nyanyuka.
Kwa basi wewe sasa nione kama inapendeza.
Wewe livae. Livae.
Imba basi.
Sio usizungue unajua.
We mjinga we.
Nani mjinga? Nani mjinga? Nataka uimbe sasa.
Nisema wewe sio nisema.
Usitotoe masiala. Wewe unajua mpaka dakika unajua mtuhumiwa.
Aya, nataka uondoke kisharobaro na kojo lako.
Inanuka.
Dundika.
Lakini inauma.
Hiyo ndio fundisho kwa wenzenu hiyo.
Aya, mada yetu inaendelea kama kawaida, usitoke hapo.
Sisi wengine tuna experience hiyo.
Hebu tufafanulie hiyo.
Mimi nakunywa maji naweza nikanywa hata lita 2, sawa?
Yo.
Lakini kumbuka mtu akinywa lita 2 za maji lazima atajisikia kwenda kukojoa. Sasa mimi nilivyofundishwa ni kwamba unapoanza kwa mfano kunywa maji mengi, mara nyingi huwa inaweza kukusumbua sana. Lakini ukishaizoea, yani ile kubana, ile kibofu chako kinakuwa tayari kishazoea.
Kinakuwa original.
Una uwezo wa kucontrol mkojo wako kwa umbali mrefu sana. Na huwa mimi naitumia hii hata kwenye usafiri, ninapokuwa labda nasafiri kwenda mkoa. Mimi naweza nikakojoa mara moja tu kwa siku.
Na maji unakunywa wa kutosha.
Na maji nimeshakunywa kutosha. Mimi maji yangu nakunywa ya kutosha.
Sasa
Kwa mfano leo hapa nishapiga tayari lita hii moja.
moja.
Sasa kwa mtu mwingine ambaye hajazoea kunywa maji, hapa kaishasema naomba nishuke, akakojoe. Lakini ukishazoea ile kubana, wala haina tatizo.
Yo.
Unajua katika binadamu sisi wote kila mtu ana umbile tofauti. Kuna wengine wenye vipofu, vibovu, vipofu vidogo na vingine vidogo.
Vibofu.
Sasa wale wenye vikubwa mpaka ije ianze kuachia ni muda mrefu. Wale wenye vidogo ndio wanaachia mara kwa mara.
Kwa hiyo inakuwa na ukubwa kama injini ya gari. Sasa mheshimiwa mkuu wa mkoa alitoa tamko kwamba mtu ikikamatwa imetupa chupa tu fine shilingi 10,000. Maana ni hatari, inaweza kumkuta mtu uko kwenye basikeli na unetupa kwenye gari kamkuta hapa ikawa matatizo. Nyinyi mnashauri wapewe adhabu gani?
Kabla ya kutoa hizi adhabu, kwanza washughulikie miundombinu. Kama mtu ni kuelimisha, kama basi miundombinu haijawa tayari, basi watu wale ambao wana vibofu ambavyo kidogo vinasumbua wabebe chupa waweke kwenye mfuko, mikoba yao vizuri, warudishe nyumbani baadaye jioni.
Wapige chupa.
Kama akiona akifika kazini sehemu anahifadhi, lakini huwezi kumwadhibu mtu hamna mazingira uliyomtengenezea.
Na hata kama wakisema adhabu itatolewa, labda zitatolewa nyingi sana, lakini watu wataendelea, kwa sababu ni hali tayari inambana mtu, hawezi kujizuia tena, na mahali pa kwenda hakuna.
Kwa hiyo swala hilo hapo hilo nadhani pia vile vile liungwe mkono kwa watu ambao wanaosikia kwamba hicho kitu lazima kiwepo, hata kama posta wapi kiwe choo kimoja cha bure, lakini hamna vyoo vitavyokuwa vingi.
Unaona?
Nadhani vyoo vya kulipia vipo, hiyo sehemu ukienda choo cha kulipia hamna, hakikosekani.
Watu wanalalamika kukojoa nauli.
Umeona gharama.
Ndio. Hii nauli anaenda naye kwenye kuweka pale haja ndogo, alafu atembee kwa mguu, haiwezekani.
Basi wasinywe maji asi.
Sinywe maji kama unaona hawawezi.
Sasa mtu anachukua chupa ya maji anakunywa, akimaliza anatolea pale, anarudisha kwenye ile chupa anatupa. Sasa ndio nini hiyo?
Umeona eh? Alafu sasa anatupa barabarani, uchafu wa mazingira haya.
Ndio. Alafu anasema kwamba kuna mmoja anasema kiingilio ya chooni imepanda, ilikuwa 100 alikuwa anaweza, sasa imekuwa 300 ingaraibu. Alafu 300 mtu anaenda kubwa analipishwa 300, anaenda akienda anakuja dabali, lakini huyu wa ndogo anatoa 300 anaenda ndogo.
Unajuaje kama double wakati ndio wewe ndo unafanya hivyo Masai?
Huwezi kwenda kubwa peke yake hiyo, lazima uweke na maksisi. Kazi hiyo gharama kubwa, wangezidisha kidogo.
Gharama.
Wale naona mnacheka, tembeleni kurasa yetu wa Facebook hapo, andika hapo kama wewe ni kukereketa hiyo, na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona ramani yetu tunaweka hapo.
Ni kweli kabisa Masai. Na sasa hivi tunaenda kwenye basi.
Unaweza kukuta pengine mtu anakuja anakuwa unapita barabarani hivi anakuletea gari bila sababu yoyote.
Sisi watembea kwa miguu hatuna haki. Kwanza hatuna barabara ya kutembelea. Wenye magari wana barabara, bodaboda nao hawana barabara zao.
Wajenzi wa barabara hawajali watembea na miguu, wao wanachojali wao tu ni magari basi.
Barabara za watembea miguu hazitoshi kulinganisha na za magari.
Barabara yetu si kama vile mnaiona barabara, tunataka mifereji ya kupitisha maji machafu, kwa sababu mpaka sasa hivi unakuta matatizo yanayotupata zaidi sana maji mpaka yanaingia katika majumba ya watu.
Kwa sababu barabara zenyewe ni nyembamba mno.
Masai niambie.
Kama kawaida yangu ni lazima nitambulize ile mitandao ambayo inasumbua, inatesa sana.
Kama
Yaani hiyo ni noma, ni hatari, ni shida, ni shida.
hiyo ni noma.
Inaitwa Bongo 5. Bongo 5 pale ni kisiwa ya habari. Wewe ukiingia tu pale karibu kila habari utapata hapo, ya mchezo, sijui ya muziki, ni entertainment, sijui mambo ya government, yote iko pale.
Entertainment.
Na hata ukitaka kutazama Minibuzz utaona hapo kwenye Bongo 5
Vyote katika sehemu moja.
Pala moja. Na kama wakitutaka tena kule kwenye YouTube, ha, karibu sisi pale ndio tumejaa top.
Huko tena Tumejimwaga.
Unatokonyoa tu pale unaandika Minibuzz Tanzania, unakutana na sisi pale.
Yeah.
Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.